Marahaba mtazamaji popote ulipo, asante sana kwa kuungana nasi hii leo katika kipindi cha Boresha Kilimo. Katika makala ya leo tunaangazia ufugaji wa kuku. Zipo teknolojia muhimu katika ufugaji wa kuku, tutatupia jicho. Bila shaka ipo umuhimu wa kuangalia ukulima asilia. Usisahau pia tutamtafuta mtaalamu ambaye anaelewa kinaga ubaga kuhusiana na ufugaji wa kuku, atuweke sawa ama atutoe komango kwenye sikio. Karibu kwenye kipindi, mimi ni Laban Shaban.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Hii leo tunaangazia ufugaji kuku maeneo ya Syokimau, kaunti ya Machakos pamoja na Roasters. Ufugaji wa kuku unaweza fanyika jijini ama mashambani. Mkulima ana uhuru wa kufuga kuku za asilia ama ukipenda kienyeji au za kizungu maarufu layers mash.
So hapa tuna set up ka room ambao kanaitwa brooder. Hii ni nyumba special ambayo ya vifaranga zikiwa siku moja. Vifaranga ambayo imehachiwa kutoka kwa incubator ama zimeanguliwa na kuku mwingine tofauti na zimekuwa nyingi zaidi kiwango ambacho huyo kuku hawezi lalia azipee joto ya kutosha. Ndio maana sasa tunatengeneza haka hii nyumba special ambayo inaitwa brooder. Inafaa ikuwe na joto because now these are day old chicks, so kifaranga inafaa ikuje ipate pahali ambapo kuna joto, kuko well ventilated, kuna maji na kuna chakula. So hapa ni room ambayo tumetengeneza imeshatreatiwa, ndio zikitoka huko zikikuja zipate hakuna infection yoyote inaweza zipata. So ni venye saizi tunafanya wakati ambao kuna joto, environment iko na joto, ndio maana hatujaweka joto hapa. Lakini if kuna baridi huwa tunatumia either jiko kama vile, nisaidie na hiyo jiko. Inua tu. Ingekuwa tunafanya wakati ambao kuna baridi, tungekuwa tumeweka makaa hapa na ingekuwa hapa katikati, tumeweka makaa, tumewasha, alafu tumefunikia. So hiyo jiko itakuwa inatoa joto, joto ambayo sasa itasupplyiwa kwa wale vifaranga. Lakini for now tunaitumia bila jiko, ni tuna depend na weather. Weather ya leo iko na joto ya kutosha hizi vifaranga zetu. Alafu kabla zikuje hapa already zishapewa liquid paraffin ya kukilia hiyo system yake ya digestion, ndio ikikuja ianze kukula chakula. Unajua chakula sasa itakuwa hii chick mash ni ngumu, so inapata hiyo system yake ikiwa iko safi, haitashinda imekwamilia huko kwa hiyo digestive system yake. That's why tumeset tu chakula supposed to be an automatic drinker. So today we are just using it as a manual drinker because mkulima wa kwetu hapa hajaweka ile pipe ya kutoa maji kwa main tank. Inafaa ikuwe inatoka kwa main tank inaleta kwa hiyo drinker automatically. This is the pipe to use. Unatoa maji kwa main unaleta hapo, iko na kanobu kake hapo ndani, ndio kakiingia hivyo automatically kuku kifaranga ikikunywa tu ikipungua inazidi ikiongezeka. Sasa kutoka kwa main.
Baada ya vifaranga vya siku moja kupokelewa kwenye chumba spesheli cha malezi yaani brooder, kuku hulelewa miezi 4 wakibadilishiwa vyakula kadri wanavyokuwa.
Kuku kuna pika order ya kuku. Ukishapika order ya kuku, wanakuletea kuku ikiwa na siku moja. Then mwenyewe unaanza kuzilea ikiwa na siku moja. Unalea kwa muda wa miezi 4. Kama zinakula vizuri, inafaa zikuwe zimeanza kulea baada ya miezi 4. Unajua kuku moja kwa siku inafaa ikule gramu 100. So unapika hesabu yenye kuku uko nazo. Then unapika hesabu na hiyo gramu 100 inakuletea kuwa kuku kama ni 400 kama hizi zangu zinakula kilo 50 kwa siku kutoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo inakuanga zimeshiba, ziko sawa. Dawa hatupeani kila siku. Dawa tunapeana baada ya mwezi mmoja, tunazipatia dawa. Ziwe mkonjo ama ziwe mkonjo, unaweka tu dawa baada ya mwezi mmoja. Maji, kuna maji yenye inakujanga ya mfereji. Kama imekatika hakuna, tunanunua. So hizo ndio expenses tunatumia. Sasa tukimaliza kutaka after hiyo miaka 2 tunauza tunachukua order kwa hoteli, wanakuja wanachukua wanachinja, inakuwa nyama. Na hii mbolea kuna watu wanakuja kuchukua, kuna wale wanatumia kupanda mimea, kuna wale wanaichukua kama chakula ya samaki, wanaitengeneza vizuri inakuwa chakula ya samaki. Wengine kama ng'ombe, inakuanga chakula ya ng'ombe, ukikausha vizuri na uitengeneze inakuanga chakula kwa ng'ombe, samaki, na wengine wanatumia kupanda mimea. Ningekuwa tu mkulima, kama singekuwa mkulima, ningekuwa tu mkulima.
Kuku hawa wanapofikia umri wa kutaga mayai, vidona vyao hukatwa kuwazuia kula mayai na pia kuathiri wenzao. Katika sehemu hii tunaangazia mambo ya ufanisi, teknolojia na ubunifu wa ujuzi mpya ndani ya kilimo ili kuboresha mazao. Kwenye kipindi chetu cha leo tuwaletea teknolojia ya kuangua vifaranga katika kiangulio ama incubator na mfumo wa maji unaojiendesha wenyewe maarufu automated water system.
Hii hapa ni incubator. It's part of what we deal with in our company. Ni incubator ya kuangua mayai. Hii ni ya mayai 300. Inaweza tumia betri ama inaweza tumia stima. So kwa leo I think tutatumia stima. Sasa incubator iko hivyo. Iko na hizi trays 5. This is part of the incubator. Hii inakuwa huko chini. So ziko 1, 2, 3, 4, 5. Kila tray moja inapangwa mayai 60 kwa hizi tray 5. So hii ndio controller yake. Hii ndio ya control temperature na ni ya control pia humidity na hata hatching days za huko ndani, ku keep track yako. Hii ndio inakuonyesha, inaitwa controller. Controller ndio inawekwa hapa juu, una fix waya zote zimefixiwa hapo nyuma. Hizo ni waya ambayo zimetoka huku ndani, za mota, za fans, zote zimetoka huku ndani zimeingia kwa hii controller. Na hiyo ndio controller. Incubator iko na fan mbili ambazo ni za circulation huko ndani, ku make sure hakuna hot na cold points. Kuna fan ambayo ina circulate hewa huko ndani evenly. Alafu pia kuna fani huku nyuma inaitwa exhaust fan. Hatufai kuwa tumaisimamisha kwa ukuta, sababu hiyo exhaust fan itakosa venye inatoa hiyo joto yenye iko kwa incubator nje. So tukisimamisha incubator, inafaa ikuwe imesimama pahali ambapo hiyo exhaust fan inaweza kutoa hiyo joto nje bila kupata kitu ambayo inaizuia. So ndio maana tumeisimamisha hivyo. Alafu iko na heater, iko na pahali ambapo tuna maji inaingia. Hii incubator maji inaweza ikaingia automatically. Hii pipe itatokea shimo iko hapo. Ikitoka hapo unaweza connect kwa tangi yako ya maji. Kwa hivyo maji itakuwa inaingia automatically, itakuwa inaingia hapa ndani. Ikiingia hapa, ikijaa itakuwa inajifunga na haka, na ndio maana ikitumika kwa incubator, sababu mashini ina heat, inahitaji hiyo maji. Ikitumika ikipungua, itaongezeka tena automatically kutoka kwa source yako ya maji huko nje. Haya, hizi ndio tray za kupanga mayai. Wakati unatayarisha incubator yako, huku ndio unapanga mayai zako. Tray huwa hivyo. Hizi ndio mayai zetu za siku ya leo. Kwa hivyo utapanga mayai ikilala kwa laini moja. Hivyo ndio inakaa. Hii ndio jinsi ya kupanga mayai yako kwa incubator. Mayai ambayo unaweka kwa incubator yako inafaa ikuwe ni mayai iko fresh, haijamaliza siku 7, na ikuwe mayai ambayo iko fertilized, meaning ni mayai ya jogoo. Sio mayai hii ambayo tunakula ya duka ya shilingi 10, hapana, hiyo hatuweki kwa incubator. Mayai ya incubator inafaa ikuwe fresh, haijamaliza siku 7, na inafaa kuwe fertilized. Hiyo ni kumaanisha ni mayai ya jogoo. Depend na amount ya mayai ambayo uko nayo yenye umeamua kuweka kwa incubator yako. Na pia incubator haitaki mayai nono. Hii kupanga kwa mayai ya kuhatch haitaki uweke mayai ile nono, ile kubwa. Saa zingine hizi mayai kubwa kubwa zinaweza kuwa ziko na double yolk ndani. Na mayai ambayo iko na double yolk ndani haitaweza kuangua. Hata kuku hawezi kuangua. Economical in a way that hautakuwa unatumia mota zote. Kwa hivyo hata power consumption itakuwa low sababu hautumii tray zote. Naingia hapo na umake sure umeconnect hizi clip mbili. Hiyo connection ndio umetoa, hii imetoka huku juu na huku ndio kuna inlet ya power. Kwa hivyo ukiweka hapa itakuwa imekuja hadi kwa hii tray na imekuja kwa hii mota. Mota ndio ina turn, na ndio tunasema mashini iko automatic, yenyewe ina turn. Na hiyo turning ni muhimu maana ndio inasaidia hiyo embryo isikwamilie kwa hiyo eggshell, usipate kakifaranga kakiwa kalemavu. So ikiwa ina turn vizuri, hata kuku huwa, ukiona kuku ina turn, huwa ina turn na mostly na mguu na mdomo yake, inapendua mayai yake. So hii turning ni muhimu, inasaidia ka embryo kasikwamilie kwa eggshell ikiwa ndani ya hiyo yai na ikiwa ndani ya incubator.
Automated system ni mfumo mpya unaokinga kuku kutokana na magonjwa ya maji machafu na pia huhakikisha maji yanasambaa kwa usawa kila mahali na kufikia kuku wote. Huu mfumo husaidia kutopoteza maji na kutumika kwa kiwango kidogo cha maji kila kuchao.